Na mtazamaji ambaye unafuatilia taarifa hizi ni kwamba ipo taarifa ya masikitiko ya huzuni sana hivi tunavyozungumza. Mwimbaji wa muziki wa Injili Tanzania ambaye kundi lake ni maarufu Zabron Singers amefariki dunia katika hospitali ya taifa Muhimbili ambapo alikuwa anapatiwa matibabu. Kwa hiyo ni taarifa za mshtuko kweli kweli kwa watu wa tasnia ya muziki. Huyu mwimbaji amekuwa akifanya vizuri sana sana sana, hususan akiwa anashiriki katika kundi hilo ambalo alikuwa akihudumu la Zabron Singers, lakini vile vile na nyimbo zao maarufu ambazo zipata nafasi sana katika nchi mbalimbali ikiwemo nje ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimfuatilia mwimbaji huyu ambaye ameacha pengo kubwa sana, na kikubwa zaidi ni kutokana na namna ambavyo ubora wa sauti yake, lakini namna ambavyo alikuwa anaweza kucheza na melody ambazo watu wengi wamekuwa wakizifurahia. Sasa kwa hiyo kifo chake kinaacha pengo kubwa sana kwa taifa la Tanzania na wapenda muziki wa Injili ambao wengi walikuwa wanamfuatilia jinsi ambavyo alikuwa na ubora mkubwa sana. Tusubiri tuone taarifa zitakazotoka, lakini kwa sasa taarifa ni hii, hatunaye tena duniani mwimbaji ambaye alifanya vizuri sana kweli, watu wengi walimpenda sana kutokana na kipaji chake. Kumbuka zile nyimbo za Switi Switi, haikuwa rahisi, ambazo walikuwa wanafanya vizuri sana kupitia kundi lile la Zabron Singers. Leo ametoweka, leo ameondoka ghafla, taa yake imezima. Ni habari ya masikitiko kweli kweli ambayo imelikumba taifa la Tanzania kumpoteza mwimbaji kijana kweli kweli ambaye bado taifa lilikuwa likihitaji kuweza kuona quality yake, ubora wake, kipaji chake, talent yake, yani jinsi ambavyo inatumika. Basi Costa TV tuko pamoja na wafiwa wote, ndugu jamaa na marafiki, kwa msiba huu mkubwa. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake na libarikiwe. Amen.